Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala man jaa bitawhidi waddin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'ina, amma ba'd. Ndugu yangu popote pale ulipo, na kukaribisha katika vipindi vyetu ambavyo leo twavianza, vipindi ambavyo vimelenga katika kuitengeneza jamii, vipindi ambavyo vimelenga katika kutufanya sisi sote waja wa Mwenyezi Mungu tuwe ni wenye kupendeza mbele ya Mwenyezi Mungu, na tukifanya amali njema ziwe ni zenye kukubaliwa mbele yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vipindi hivi vitakwenda kwa jina la magonjwa ya jamii. Magonjwa ya jamii ni msururu wa vipindi vitakavyokujia vinavyokuonyesha magonjwa haya ni magonjwa gani kupitia kitabu cha Mwenyezi Mungu na ahadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallama na maneno ya wanazuoni. Ndugu yangu Muislamu, sote twajua kwamba Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ametuumba na akatupatia viungo na akatupatia kazi za viungo hivyo. Mwenyezi Mungu ametupatia kiungo cha macho na kina kazi yake kiungo hichi. Mwenyezi Mungu ametupatia mikono miwili, ni viungo ambavyo vina kazi yake viungo hivi. Mwenyezi Mungu ametupatia viungo vya miguu, masikizi, pua na kila kiungo, na vyote vina kazi yake. Kisha Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu akavijaalia viungo hivi huja wakati vikashindwa kuifanya ile kazi yake viliopewa. Kwa mfano mkono. Mkono huja wakati ukashindwa kuifanya kazi yake ambayo ni kushika. Kwa mfano pua. Pua huja wakati ikashindwa kufanya kazi yake ambayo ni kunusa, ikawa haiwezi pua ile kunusa, na kadhalika viungo vingine. Unapokuja wakati kama huu, ndiyo kile kiungo huambiwa kiungo hichi ni kigonjwa, kiungo hichi kina maradhi. Kwa nini kimeitwa kina maradhi? Kwa sababu kimeshindwa kiungo kile kuifanya ile kazi ambayo Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu amekiumbia kiungo kile. Maradhi haya yanapokuja kwenye kiungo, mkono umeshindwa kushika, una maradhi. Pua imeshindwa kunusa, ina maradhi. Macho hayaoni vizuri, ina maradhi. Maradhi haya ya viungo moja kwa moja huenda yakatafutiwa dawa maspitali kwa madaktari mbalimbali, na dawa ile ikafanya kazi, maradhi yakatulia, kiungo kikarudi katika kuifanya kazi yake. Lakini kuna maradhi ya pili ambayo haya hauwezi kuyapatia tiba ila katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ahadith za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nayo si maradhi mengine ila ni maradhi ya nyoyo. Maradhi haya ya nyoyo ndiyo maradhi ya jamii, ndiyo magonjwa ya jamii. Maradhi haya yanapompata mtu kwenye moyo wake, huwa ni lazima arudi katika kitabu cha Mwenyezi Mungu na arudi katika sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ili aangalie Mtume Ameelekeza dawa gani na ameelekeza tiba gani katika maradhi kama yale. Na ndio ukienda katika Qur'an, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amebainisha kwamba moyo hupatwa na maradhi. Mwenyezi Mungu ametuambia katika Surati al-Baqara, fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada, nyoyo zao zilikuwa na maradhi, nyoyo zao zilikuwa na ugonjwa, na Mwenyezi Mungu akazizidishia ugonjwa juu ya ugonjwa zilokuwa nao. Yani hakuziandikia kupoa nyoyo zile. Bimaana tiba hii ya maradhi ya nyoyo huwa tiba hii yatoka kwake yeye Mwenyezi Mungu peke yake. Na ndio maana hawa Mwenyezi Mungu hakuwapoza maradhi yaliyowapata katika nyoyo zao. Sehemu nyingine katika Surati Al-Ahzab, Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu akatuambia, fala takhda'na bilqawl fayatma'a alladhi fi qalbihi marad, musilainishe maneno akaingiwa na tamaa kwa kule kulainisha kwenu maneno, akaingiwa na tamaa mtu ambaye katika moyo wake kuna maradhi. Aya ambazo zilikuwa zikiwazungumzia na zikiwahutubia wake za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Aya hii nayo ikaonyesha kwamba naam, moyo huingia maradhi, na ndio maana wake za mtume wakaambiwa wasilainishe maneno ili yule ambaye moyo wake una maradhi asipate tamaa, kwa sababu moyo wake tayari umeshaingia maradhi. Lakini kwa nini iwe ni moyo? Kwa nini isiwe ni kitu chingine ila ni moyo wa mwanadamu ndio ambayo haya maradhi tutakaoyazungumza, haya magonjwa huuvamia huu moyo? Ni moyo kwa sababu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuelekeza kwamba moyo ndio mahali panapotizamwa na Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Mtume katika ahadith mbalimbali atuambia, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum, Mwenyezi Mungu haangalii sura ya mtu abadan, wala haangalii mwili wa mtu uko namna gani kabisa. Hizo Mwenyezi Mungu hana haja nazo. Mwenyezi Mungu alicho na haja nacho, Mtume asema, walakin yanzuru ila qulubikum wa niyatikum, Mwenyezi Mungu atizama nyoyo. Moyo ndio mahali patizamwapo na yeye Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Na ndio katika hadithi nyingine Mtume katika kutubainishia zaidi katika urefu wa hadithi, Mtume mahali akasema, ala inna fil jasadi mudghah idha saluhat saluha aljasadu kulluhu wa idha fasadat fasada aljasadu kulluhu. Katika huu mwili mzima, Mtume asema katika huu mwili mzima kuna kinofu, mudghatun, kuna kinofu cha nyama. Kinofu hicho kikitengea kikawa kizuri, kikawa kinofu ambacho chaeleweka, kimesafishwa, basi huu mwili wote wafuata hicho kinyama, hicho kinofu. Mwili wote nao pia utatengea, mwili wote utakuwa mzuri kwa sababu ya kile kinofu kimekuwa kizuri. Na itakapoharibika kile kinofu, basi itakuwa mwili wote umeharibika, nacho si chengine. Mtume akasema ala wahiya alqalb. Kwa hiyo moyo ndio unaotizamwa na Mwenyezi Mungu, na ndio maana As-Sayyidatu Nafisa radhiyallahu anha alikuwa akimsifu al-Imamu Shafi'i akisema kana yuhsinu alwudu. Imam Shafi'i alikuwa akitawadha vizuri. Je, ni kutawadha kwa maji? La, Wanazuoni wasema makusudio ya Asayida Nafisa ni kwamba Alimamu Shafiiyu alikuwa yuhsinu wudhu alqalb, alikuwa ni hodari wa kuusafisha moyo wake kama alivyo hodari wa kutawadha udhu wa kwenda kuswali. Kwa hiyo moyo wa Alimamu Shafii ulikuwa safi, hauna magonjwa yanayovamia ndani ya moyo. Ndugu yangu Muislamu, magonjwa ya moyo ndiyo maudhui yetu katika vipindi hivi, na kuomba uandamane nasi ili upate kuyajua magonjwa haya moja baada ya moja kupitia kitabu cha Mwenyezi Mungu na ahadith za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ili tuweze kujiepushwa na magonjwa haya ya jamii. Sisi tuwe hatuko katika wanaougua magonjwa haya, tuweze kuelekea kwa Mwenyezi Mungu na kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa njia ambayo Mwenyezi Mungu atairidhia. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.